Pombe haramu katika kijiji cha Jerusalem katika kaunti ndogo ya Bahati, kaunti ya Nakuru. Wakazi katika kaunti hiyo wameshuhudia mabadiliko makubwa ya maisha ambayo yamesababisha watumiaji na wauzaji wa pombe hiyo kubadilika na kujiunga na ujuzi mbadala wa biashara ili kujipatia kipato. Chichi Josephine na taarifa hiyo kikamilifu.
Ni sherehe ya kutoa shukran katika kijiji cha Jerusalem kilichoko katika kaunti ndogo ya Bahati, kaunti ya Nakuru. Ni kijiji ambacho hapo awali kilijulikana kama Mombasa, jina ambalo kulingana na wenyeji lilikuja kufuatia unywaji wa hali ya juu wa pombe haramu.
Siku ya leo ni sherehe kubwa ambayo ni ya kumshukuru Mungu kwa sababu hakuna ambaye alikuwa anatazamia kwamba pombe ingeisha kwa hii sehemu.
Na hii maeneo yetu tumebadilisha jina, ilikuwa inaitwa Mombasa. Si Mombasa sababu ya nini? Mombasa raha. Lakini saa hizi inaitwa Jerusalem.
Vijana hapa wanasimulia jinsi walivyoathirika, ikiwa ni pamoja na uwezo wao wa kupata watoto kutokana na uraibu wa pombe haramu.
Tupa miaka yangu 7, nimetupa bibi na saizi nimerudisha bibi. Hata saizi masista yangu, mabradha zangu hawako. Walienda, tumebaki watatu, tulikuwa 10. Juu ya nini? Ya pombe.
Saizi ndio nimeanza kureform kabisa kabisa. Saizi hata naona nitarudisha familia nilikuwa nayo, lakini mambo tu ikaharibika kidogo.
Wagema maarufu katika kijiji hicho nao wamejirekebisha na kuamua kuachana na biashara hiyo, na sasa wanazunguka kijijini humo kuhamasisha watu juu ya athari mbaya za ulevi.
Niliuza pombe nikiwa msichana mdogo. Nimekuwa sana nikipigana na wenye wanapinga pombe. Lakini sasa kwa hii wakati ni mimi mmoja wa kupigana na wenye wanauza pombe, na tunashukuru Mungu kwa sababu wengi washaacha, na ndio sababu tuko mahali hapa.
Mpango wa kukomesha pombe haramu kijijini bado unaendelea kwa msaada wa wasimamizi wa wanachama wa Gunzo ya Nyumba Kumi.
Tumefanya kampeni kubwa ya kwamba watu waache pombe, na ilikuwa ni changamoto kwetu kwa sababu kulikuwa na ile resistance ya watu ambao ni wa area hii ambao walikuwa wanapika, na pia wale ambao walikuwa wameathiriwa sana na pombe tena ilikuwa ni changamoto kwao kuacha.
Lakini kupitia jitihada za wachungaji na maombi na vituo vya pombe vikapungua, jina la mahali hapa limeweza kubadilishwa.
Hii kijiji tumepotolewa na wasichana na vijana wanaume, tukakaa bila watu wanaendelea.
Chichi Josephine, TV47.